Ingawa haijathibitika, lakini hapa panaweza kuwa mahali pekee palipochorwa ramani ya Afrika na kuwekwa ndani ya maji.
Mashallah sana.
Ziwa Ngosi lenye umaarufu mkubwa, tafiti zinaeleza kwamba lilitokana na mlipuko wa volkano. Katikati ya msitu mkubwa kwenye hifadhi ya msitu wa Mporoto uliohifadhiwa tangu mwaka 1937.
Ilihifadhiwa kwa malengo makuu mawili. Kwanza, kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini pili, kuhifadhi bioanuwai, yaani mimea pamoja na wanyama.
Watu wengi wanakwenda kushuhudia. Lipo katika mkoa wa Mbeya, kusini magharibi mwa Tanzania.
Ziwa hili linavutia kwa sababu kwa kawaida huwa tunashuka. Unashuka ili uende ukutane na ziwa, lakini huku ni tofauti. Unapanda mlima, unafika kileleni ndipo unaona ziwa.
Ni ziwa pekee la aina hii barani Afrika, ingawa ni la pili kwa ukubwa kutoka lile la nchini Ethiopia. Ziwa Ngosi lenye muonekano wa kipekee lina urefu wa kilomita 2.5, upana wake ni kilomita 1.5, wakati kina chake ni mita 74. Lina sababu nyingi za kuvutia watu wengi kwenda kuliona, si tu kwamba lina maji yenye ladha ya chumvi, lakini tofauti na maziwa mengine haliingizi maji na hata kutoa pia, ingawa hayaongezeki wala kupungua. Kuhifadhiwa kwa misitu yenye uoto wa asili na mandhari nzuri kuzunguka ziwa kumesaidia hali ya hewa nzuri inayoleta furaha kwa watalii wengi wanaofika ziwani.
Am I on the camera?
Watu wanaruhusiwa kuja huku kwa ajili ya kuona hiki kivutio. Kwa utaratibu wa kuja ofisini wanalipia. Kwa Watanzania ni shilingi 5,000, kwa wageni ni dola 10, na kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 wanaingia bure.
Ziwa Ngosi lenye mita 2260 kutoka usawa wa bahari linawakutanisha watalii wa ndani na nje ya nchi. Wanajumuika hapa na kuweka kumbukumbu. Pana fursa ya kufahamiana na kubadilishana mawazo.
Oh, I can just make it up here in a day.
Is there a ministry for national parks?
Yes.